Unajua kifo cha Sila kimekuwa cha ajabu sana. Unajua mtu hawezi toka shambani alafu afikie kufa. Inakuingia akilini kweli?
Bas, umekuja nilipo mimi. Umeamini kuwa mtaa wetu upo na wachawi?
Mlikuwa hamjui? Wachawi wapo, tena wachawi wengi sana. Unataka kuwajua au? Nyinyi ni wanaume. Masuala ya kukaa njiani na kusema mambo ya watu muache. Hii midomo yenu hii itawaponza.
Hivi dadangu, umeamini maneno ya Mwangecho?
Ndiyo, nimeamini baada ya kunigusa uso wangu mara tatu.
Wacha masiara wewe. Umeona gogo wakati mwili bado uko ndani unanuka?
Sasa Mwangecho mwenyewe ndio yule anakuja. Msubiri uje umuulize.
Niambie Swaiba. Poa, vipi mwenzangu? Salama.
Ehe, niambie, maana najua ukose vijimambo.
Jimambo gani? Tunataka kukuuliza kilichotokea huko tokako.
Nilijua tu, nilijua utauliza. Mbona sasa hukufika?
Hivi unavyoniona nilikuwa naelekea huko, lakini nikakutana na watu wakaniambia yaliyotokea. Ndio maana nakuuliza.
Ni kweli kilichotokea ni kuwa mazishi yamesitishwa baada ya kutokea kijana mmoja anayeitwa Mwangecho.
Vipi mjomba, umefanikiwa?
Mjomba, kazi imekuwa ngumu, hata gogo lenyewe uko ndani silioni.
Mwanangu, hivi una uhakika kakako atarudi?
Mamangu, usijali kwa hili, hakuna kitu kinanishinda chini ya jua. Mimi mjukuu wa marehemu Mzee Bambi, mkorofi wa wachawi.
Lanzo, kisha nakielewa kilichosemwa pale, eti hakuna aliyekufa.
Ah, sikiza Harun, yale ni ya kwao, sioni haja ya kuyaingilia. Waachie wenyewe, wao ndo wanajua kinachoendelea.
Ah, wapi? Mbona kale katoto wakasikize hata wakaharibu shughuli? Kwani kana cheo gani katika ile familia?
Sasa mbona asitishe mazishi?
Baada ya yeye kuingia, alidai ya kuwa kakake hajafa, bado yu hai.
Eli mamaka alithibitisha vipi?
Asma, naona umekuwa afisa wa kuniuliza maswali mengi, wakati sisi wenyewe tumefukuzwa na hatujui kilichotokea ni nini. Kwa kuwa ulikuwa unaelekea huko, we nenda. Ukifika huko utajua walichoamua.
Aku, nani anaenda? Mimi narudia hapa hapa.
Sawa, acha mimi niende nyumbani nikachote maji.
Hivi anayosemwa ni kweli mwenzangu?
Yapi tena? Ama hayo yaliyotokea leo?
Ndiyo, hayo ya msibani.
Najua yatasemwa mengi, maana sisi binadamu hatukosi ya kusema.
Lazima waseme, kwa maana hili jambo halijawahi tokea katika hiki kijiji.
Ni kweli unayosema, lakini mengine hayatuhusu, tungewachia wenyewe.
Kwa hiyo na maana mazishi hayakufanyika kweli?
Ndiyo, aliyekufa anasemekana bado yu hai.
Namaanisha kuna mkono wa mtu hapo?
Zuu, mimi sio mtaalamu wa kuona. Tukomee hapo, tujutike maji tuondoke.
Mimi ndo Bi Iza, hakuna kitu kinachonishinda.
Kubwa, sina pingamizi na wewe. Tulichukulia tumeshindwa, lakini kwa hili nimekuamini.
Alafu Mwangecho ni mtoto mdogo sana, lazima leo tule nyama yetu. Tumekuja, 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 tumekuja. Hasla, chukua kisu ufanye kazi yako.
Mkubwa, tuanze kichwa au shingo au tumbo?
Anza na popote, bora tule nyama.
Acha tuanze na utumbo, utumbo ndo utamu. Mkubwa, vipi, mbona kapotea?
Tuondokeni, maana hapa
Lanzo.
Oa, umewezaje kulijua jina langu wakati wewe ni mgeni hapa kijijini?
Najua utashangaa, ila sijakusimamishia kwa hilo.
Sasa utakuwa umenisimamishia kwa lipi? Mbona mimi hata sikuelewi?
Ningependa kukusaidia kwa njia unaotaka kupitia. Kwa sasa usiipitie.
Kwani we nani? Alafu acha kuniletea tabia zako za kichawi, sawa? Wasikie. Mimi hiyo njia naitumia, alafu ole wako mimi nipatwa na jambo lolote, utanitambua mimi ni nani. Oe, Bwana mchizi wangu, hata nilikuwa nakuja hizo maeneo hivyo, nimefika hapa karibu na hapo. Ah! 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 Nyoka! Nyoka! Ah! Jamani, nimeumwa na nyoka, msaada! Msaada! Ah! Ah! Ah!
Vipi kaka, una shida gani?
Ah! Nimeumwa na nyoka bwana.
Nyoka?
Hodi wenyewe, hodi wenyewe, hodi wenyewe.
Tuko huku nyuma tulikuwa.
Za masiku mwenzangu.
Nashukuru Mungu sisi ni wazima.
Pole mwenzangu kwa aliyokukuta. Sikuweza kufika, lakini tuko pamoja.
Asante, nishapoa. Karibu ukae basi.
Mimi si mkaaji, nimekuja kukujulia hali, maana unapitia makubwa.
Kweli nishazoea. Nifanye nini? Na ya walimwengu ni mengi.
Naomba nikuache kabla sijaondoka, naomba kopo la maji.
Kakangu, leo nimekuja kufanyia tiba. Wengi wanaamini kuwa umefariki, ila mimi najua kuwa ni njama za wabaya wetu. Sila kakangu, kama ni mkono wa Mwenyezi Mungu basi usiamke, ila kama ni mkono wa binadamu na kuamuru amka. Sila kakangu, kama ni mkono wa Mwenyezi Mungu basi usiamke, ila kama ni mkono wa binadamu na kuamuru amka. Sila kakangu, kama ni mkono wa Mwenyezi Mungu basi usiamke, ila kama ni mkono wa binadamu na kuamuru amka. Kakangu Sila, naomba usishtuke wala kushangaa. Niko hapa kukusaidia wewe.
Kunisaidia? Kwani nilikuwa mgonjwa?
Ndiyo. Baada ya kutoka shambani ukashikwa na kisunzi na kuanguka.
Alafu mbona unavalia mavazi haya? Kwani wewe ni mganga?
Sila, wacha tumalize tiba kisha utakuja jua mimi ni nani.